Nje ya Too Much Money tunaye mshikaji wetu Whozu, au sio? Amefanya uzinduzi mzuri wa Too Much Money. By the way, tunapozungumzia Too Much Money tunamzungumzia Whozu. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa inakuwa bless.
Fresh. Hongera sana. Tunapozungumzia Fred Vunjabei tunamzungumzia Whozu, tunamzungumzia Frank Knows tunamzungumzia Whozu. Hii ni mali ya Too Much Money, lakini pia na wewe Too Much Money. So far tuambie kuhusiana na mikakati yote, I think utakuwa ulikuwa unashirikishwa namna moja ama nyingine mpaka leo tuna mzigo wa Too Much Money tunauzindua leo kwa mara ya kwanza.
Kwa hili ni duka la Too Much Money. As a Too Much Money kuna Vunja Bei na ile kuna Whozu Empire, umenielewa sijui. Kwa hiyo nikusahishe kidogo, labda nikuweke tu wazi kwamba imefunguliwa duka la swag, yani watu wanakupendeza sana.
Nakumbuka last time wakati tunafungua duka lako la Sinza kwa Lemi pale, ulituita waandishi wa habari, tulikuwepo pale, lakini pia katika kupita pita zetu pale tumekuta lile duka halipo tena, limevunjwa na pamezungushiwa mabati, na watu wakawa wanasema kwamba hii duka la Too Much Money ndo hili ambalo limetolewa pale likaletwa hapa. Tunaiwekaje hii kwamba Whozu Empire ndo imekufa, haipo tena? What happened?
Haiwezi kufa, inakufaje? Haiwezi kufa. Location tulikuwa tumeweka, nafikiri mwenye location mwenyewe alitaka kufanya marekebisho pale. Kwa hiyo alitupa notice mwezi mmoja nafikiri kwamba tu tushaondoka pale. Na mimi nikawa nafikiria kwamba sawa natoka pale, sitaki kukurupuka labda kwa sababu kutafuta tu kiframe sehemu nyingine kimoja au vile vile nianze kuweka tena duka. No, no, no.
Samahani kwenye hili, last time nilikutana na Vunja Bei kwenye Tunawasha Tour, na moja kati ya swali ambayo nilimuuliza na I think na wewe ulithibitisha hili, kutokuwepo maelewano yako mazuri na Hamisa Mobetto. So far mmepatana, na kitu gani kilisababisha mpaka gombana?
Nafikiri sio sahihi kwa muda huu kuongelea mambo hayo, na singependa kuongelea tena mambo hayo kwa sababu yanaongeleka huku, yanaongeleka huku. Boss naye pia anaongea hivi, kwa hiyo tuyaache kama yalivyo, tuongelee vitu vingine tofauti.
Lakini Vunja Bei anasema unakuwa unamkimbia sana, anataka kuwapatanisha alafu kama unamkimbia.
Siwezi kuongelea chochote juu ya hilo, wala sio sawa kuongelea.
Okay, so far hapa siku ya leo, siku ya Valentine Day, sijaona post ya shemeji yetu. Kuna tatizo?
Hapana.
Kuna amani?
Kuna amani.
Mara mwisho umewasiliana lini? Mara mwisho umewasiliana lini? Nasikia mwezi mzima muongei.
Hapana. Wanajaribu tu kuchokonoa chokonoa, lakini
Hapana, hili ni amani.
mwambie tu hali ilivyo, yani anaendelea vizuri, hana tatizo lolote, ana enjoy maisha yake, ana enjoy maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo ya family, yani hakuna tatizo lolote.
Wakati tunazindua duka la Kinondoni kule tulihudhuria na tulikuwepo wote, leo hapa hayupo.
Yupo yeye, yupo kwao. Yupo kwao na kwa mamake.
Nasikia lakini mwezi kuna tatizo.
Na nini tena?
Nasikia mwezi mmoja sasa hivi tangu mmeachana na Kapachino ya mjini, maneno ya waja.
Na nani tena? Umesikia wapi? Usiamini kile kinachosikiwa bwana. Hakiko hivyo. Oya, kwenye Too Much Money kuna vitu vingi humu. Kwenye hili jengo utakaloliona, kuna kwa mbele kutakuwa kuna duka, kwa nyuma kutakuwa kuna gym ambao utakuwa familia Too Much Money na watu ambao pia karibu sana na Too Much Money watakuwa wanafanya mazoezi. Kutakuwa kuna studio pia ambao itasaidia wasanii wachanga, wasanii ambao pia wanatamani kukua kwenye kimuziki ambao hata hawana kipato kikubwa, wanaweza wakaja kwenye kampuni ya Too Much Money tukajaribu kuwasaidia kwa namna tofauti. Kuna tofauti mbili, kuna Whozu Empire, kuna Too Much Money.
So Whozu Empire itarudi mwaka huu 2021 au?
Yeah, inarudi mwaka huu, lakini nafikiria pia kurudi, naweza nikarudi kwenye nguo au nikabadilisha, kwa sababu mimi pia napenda kujaribu biashara nyingi nyingi. Unajua familia yangu yote ni watu wauza nguo, wauza viatu, wauza nini. Kwa hiyo mimi naweza nikajaribu kujichuni kidogo. Kwa hiyo tuombe uzima, lakini naweza nikabaki au nikajaribu. Kwa hiyo nipo kwenye process ya kufikiria nifanye nini, kitu gani, nibaki kwenye nguo au nitoke kwenye nguo au nifanye biashara gani nzuri zaidi.
So far hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia ukitoa ngoma imu, mzee wangu, yaani ngoma zinaenda viral sana. Tuambie kuhusiana na muziki wako. Plani zikoje labda kuachia EP, na kwa sababu ngoma zako zimekuwa zinaenda viral sana mzee wangu.
Yeah. Kwanza I'm so excited kwa sababu nafikiri mwezi wa tatu ni mwezi ambao naenda kuachia EP yangu na niwaweke watu wazi. EP itakuwa na nyimbo 5.
Kwenye EP kutakuwa kuna utofauti kidogo. Na kutakuwa kuna collaboration pia kwenye na wasanii wenzangu. Kwa hiyo nafikiri ni mwezi wa tatu kabla haujaisha mwezi wa tatu. Inaweza ikawa kwenye birthday yangu au mbele kidogo ya birthday. Kwa hiyo tunajaribu kukamilisha vitu baadhi ambavyo vimebaki. Vikishakamilika nitakuwa tayari kuachia EP yangu. Itakuwa ni ya kitofauti kwa sababu kwenye muziki utakiwa kuzoeleka tu kwamba huyu kila siku anaimbaga taarabu. Kama una kipaji na una talent umepewa na Mwenyezi Mungu, inabidi utumie kipaji chako kuonyesha kwamba mimi siwezi kuimba taarabu tu. Naweza nikaimba na hip hop, naweza nikaimba na bongo flavor, yani na kipaji cha kufanya vitu kibao. Usikae kwenye sehemu moja tu ukarizika. Yaani biashara ya muziki inabidi pia uwe mjanja. Inawezekana unaweza ukawa hujui kuimba lakini wewe ni mjanja mjanja sana, lakini ukawa unatoboa. Wapo wasanii pia wa hivyo. Na kuna ambao wanaimba sana lakini still wako, umenielewa sijui.
Okay,
Kwa hiyo lazima uichukulie kama ni biashara unafanya. Kwa hiyo EP inakuja, kwa hiyo itakuja kwa utofauti pia.
wasanii wa Too Much Money nimeona mna chemistry moja kubwa sana. Baddest tumeona yuko Too Much Money this time around.
Bado yani bado, lakini mwanafamilia wa Too Much Money.
Haja Too Much Money. Na yule nani Odong?
Odongo ndo msanii wa Too Much Money. Yaani Too Much Money mpaka sasa hivi inamalizia. Mpaka sasa hivi na wasanii wawili ambao wamesajiliwa ndani ya Too Much Money. Ila bado ni mwanafamilia wa karibu sana na Too Much Money kwa sababu mimi huwa na ball naye muda mwingi, nakaa naye, unaelewa sijui. Na yeye mwenyewe anapenda kampani yetu. Kwa hiyo huwezi jua mabosi wataamua nini, labda na yeye anaweza kaekwa Too Much Money, hivyo vitu sijui. Lakini mwanafamilia wa karibu bado, sio kwamba yuko chini ya Too Much Money, no. Ni mwanafamilia mwenzetu tu, mtu fulani wa karibu wa familia yetu ya Too Much Money. Yupo Too Much Money, nipo mimi Whozu underscore, na kuna wasanii wengine wanakuja sasa hivi. Amekuja rapper Odong Odwa.
Tumbaya sana.
Yupo kwenye nyimbo ya mfanya collab na Baddest nafikiri, ile mpelekee moto kwenye verse ya pili.
Mbie mara ya kwanza ulipopata simu ya Fred Vunjabei, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa invited leo kwa ajili ya uzinduzi wa duka jipya la Too Much Money. Simu ile ulivyoiona Fred Vunjabei ulichukuliaje? Kwa sababu najua sasa hivi unaanza kuwa mkubwa ujue.
Ni kama ulivyosema naanza kuwa mkubwa udevu, watoto nini. Kiukweli nilishangaa kwamba Jomaster leo anaweza kutafutwa na watu wenye influence. Unajua mshikaji ni ana influence sasa hivi na ana mzigo. Kwa hiyo mimi paka kupata recognition kwamba Jomaster inabidi uwe invited kwenye issue yangu ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimejishukuru na kujipongeza pia kwamba mimi bwana nimekuwa mtu mkubwa sasa hivi. Udapu. Yeah. Umeiona hiyo.
Okay. Jomaster Vunjabei ni moja kati ya watu ambao wana support sana vijana kupitia alichokuwa nacho yeye, lakini anashika mkono vijana wengine pia. Wewe kama comedian, kwa ulipofika hapo, unadhani kwamba ni sahihi ukawa ni muda wako kuanza kuwashika mkono vijana wenzako kama vile ambavyo umeshikwa mkono na watu, lakini pia kama vile mwendelezo anachokifanya Vunjabei?
Kwanza mimi nampongeza brother, nampongeza sana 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 kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu kijana kuweza, nani anapiga simu na nili simu hajaweka silent? Umeona, nampongeza sana mshikaji kwa kuweza kuinua vipaji, kusupport vijana kama ambao wanaanza wanatamani na wenyewe. Kila mtu bwana anatamani kuwa mtu mkubwa, kila mtu anatamani kuwa na hela nyingi. Kwa hiyo kama anaweza kuwasupport vijana ni kitu kikubwa sana. Mimi kwamba eti nataka niwasupport ni ndoto ya kila binadamu kwamba anapofika sehemu fulani naye aweze kufanyaje? Punguzani kelele. Umeona sasa hapo, aweze kuwashika vijana wenzake. Mimi pia kwa nafasi ambayo ninayo siwezi kuwasema kwamba mimi nina wasifa kwamba eti nitainvest kwa mtu fulani, hapana. Kwa mfano ndugu yangu Kiumbe, yule mtoto wa dada, ni ndugu yangu kabisa ambaye tumetoka naye Mwanza. Kwa hiyo tulisema kwamba atakayeanza kutangulia mjini, atakayeenda mjini amshike mwenzake. Kwa hiyo alipokuja na idea na mimi nikamshika kwa namna fulani, tukaenda, idea imekuwa kubwa na yeye sasa hivi unamjua mtoto wa dada. Kwa hiyo na mimi ni mtu mkubwa. Umeona hii hapo? Nimeshika vijana. Umeiona hiyo? Jia.
Ulipokuwa watu baki kule bana, maneno yalikuwa mengi sana. Umerudi Cheka Tu.
Waliwaza nini, kwa nini walimtafuta Jomaster aweze kurudi? Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wakanitafuta, walivyonitafuta wakasema udapu jia, na mimi nikasema kama kuna jia udapu inakuwa noma, au sio bwana? Na mimi nikaenda nikaperform show hii hapo. Mwenyezi Mungu akasaidia, ilikuwa nzuri sana. Watu walicheka sana. Kwa hiyo nikaperform, kwa chana ile ambayo nimelipwa, kuna hela ile ya the best performer. Kwa Kwa hiyo nikalipwa vizuri, sasa hivi naishi pazuri, Mwenyezi Mungu anasaidia. Maisha yanaenda vizuri tofauti na zamani ilivyokuwa kuhangaika hangaika.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Koi ni jinsi ambavyo watu baki walikuwa wanalalamika kwamba Koi alikuwa anakula zile pesa na ilifikia hatua mpaka nanyemka mnataka kubwaga. Hii alikuwa anasema kwamba alikuwa anakula pesa ni story za kweli au ni kwamba tu mshikaji aliamua kukubali kwa sababu zilikuwa ni shutuma tayari?
Alikula hela, alikula. Alikula kwa sababu si platform yake, yani issue ni yake. Yaani sio nikwambiaje? Ndoto ni yake. Anatoa hela yeye, sawa? Ana yani show ni yake. Kwa hiyo lazima ale hela zake. Si ushanielewa? Mimi siwezi kusema kwamba Koi sijui nipe nini nini, sawa? Na nahitaji hela yangu, lakini sasa kuna kiasi kubwa ambayo mimi nimeishi na Koi nyumba moja, ni brother ambaye kiuhalisia alinilea. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ambavyo alikuwa anahangaika, anakesha sometimes anakopa ili aweze kufanikisha show. Kula ni halali yake kwa sababu ni platform yake. Na sisi sasa kama comedian inabidi na sisi tujie ile platform nyingine, kwa mfano upate endorsement. Utakayopata hela hiyo ni ya kwako, sio ya Koi hivyo.
Okay, ni sahihi wewe kuitwa msaliti?
Ni msaliti. Mimi ni msaliti, si Yuda. Kahela sasa Diamond amekwambia anakupa hela nyingi. Unafanyaje kaka? Wewe unaenda kwenye kahela. Wewe unafanyaje kaka? Wewe twende na ukweli, tuachane na mambo ya longolongo. Hakuna mtu ambaye anapenda tu kuwa na jina kubwa afu ana hela. Unatembea mtaani hapo, Jomaster ndio yule, afu una kila kitu, ndio nini?
Okay.
Yeah, ndio hiyo kitu ambayo nilifanya mimi, niliona kwamba jina langu lazidi kuwa kubwa afu sina hela. Nifanyeje?
Jomaster, wewe na Koi alikuwa anakusaidia au mlikuwa mnafanya biashara?
Ama alikuwa anakushika mkono?
Mimi nilienda kuomba nafasi Cheka Tu. Mimi ngoja nikwambie ukweli kabisa. Mimi nimetoka Mwanza, sikuwahi kusema kwamba platform inilipe. Yaani mimi nasema tuseme ni mikumbo sijui, lakini ni akili ilikuwa bado haijapevuka. Mimi binafsi nilisema naenda Cheka Tu kwa sababu ni platform kubwa, nionekane. Kupitia ile kuonekana kuna watu wataniona, watanipa deals, watanipa endorsement na hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ni ile kwamba unakutana na watu hivi. Nimejibu nini hapo?
Mimi nimekuuliza tu kwamba wewe na Koi mlikuwa mnafanya biashara au alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ni tunafanya biashara. Lakini kwenye makubaliano ya mwanzo ilikuwa ni kwamba oya, sasa hivi hatuna hela. Huo ndio ukweli. Na vikao vyote tulikuwa tunafanya kila wiki kwamba jamani, hatuna hela, tunaipambania platform ifanyaje ikue, ikikua wadhamini wakija. Issue ilikuwa ni wadhamini wakija, ma investor watatulipa sisi. Ambapo sasa investor alipokuja sisi tukaona kama mbona mikataba inakuwa sio udapu? Tushaona udapu jia. Tukasema tuamshe. Kwa tulivyoamsha, lakini baada ya kuamsha ndio yule investor kati ya hela nyingi. Alipotia hela nyingi, mimi mwenyewe nikaona mbona kuna hela nyingi jamani, nafanyaje? Nirudi kwenye hela nyingi. Nimerudi kwenye hela nyingi jamani, tusilaumiane. Ni maisha, nimetoka Mwanza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.